Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi akasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhallil, kila mja atakwenda sambamba na tabia na mwenendo wa jamaa yake wa karibu. Kila mtu atahukumiwa sawa na mwenendo wa yule ambaye yuko karibu na yeye. Ukitembea sana na wavuta bangi, hata kama unavaa kanzu, hata kama una sijida, si ajabu kesho watu watasema na wewe unapataga kisirisiri. Ukishirikiana sana na wezi, si ajabu kesho watasema na wewe ni mwizi. Na ukishirikiana na wacha Mungu, si ajabu kesho watasema fulani amebadilika. Mwenyezi Mungu atuzidishie imani. Sasa Mtume anasema falyanzur, kila mmoja wenu awe makini, man yukhallil, atizame nani anayestahiki kuwa rafiki yake wa karibu. Ndugu yangu, ninakuhusia kwamba marafiki wa ukweli kwako, kwa wale ambao wamejaliwa kuwa na marafiki, marafiki wa ukweli kwako, wa ukweli, maana sio kila rafiki ni wa ukweli. Rafiki wa ukweli kwako mfano wake ni mfano wa nyota. Kawaida ya nyota, hata kama ikiwa mchana, wakati huwezi kuiona sasa ni mchana, kuna mwanga, lakini unatakiwa uamini kama nyota ipo. Na rafiki wa ukweli, hata kama haumuoni, hata kama una siku hamuonani, lakini unakuwa na yakini ya kwamba yupo, na likikugusa zito, bila shaka utafanya nini? Utamuona. Inshuti yukuri ibonekera mu magogo. Rafiki wa ukweli utamtambua wakati umepata nini? Shida. Mwenyezi Mungu atulinde na atuepushe na matatizo. Na vile vile binadamu mwenye busara ni yule ambaye anatambua kwamba ulizaliwa peke yako, na ikifikia wakati wa kufa utakufa peke yako. Kilichobaki ni nini, ndugu zangu Waislamu? Kila mtu alizaliwa kivyake, na kila mtu wakati wake ukifika ataondoka. Maisha tunaishi ni mafupi, wallahi maisha ni mafupi. Miaka 60, 70, 80 umejaliwa. Mungu akikupa rabonisti 90 unaondoka na hakuna atakayebaki. Kilichobaki ni nini? Huyu umri wa miaka michache ametupa Mungu duniani, tujitahidi sote tuutekeleze kwa pamoja, tuache beef kati yetu, tujifunze wakati mwingine kupuuzia unapokosewa, tujifunze wakati mwingine kusamehe hata hujaombwa msamaha. Maisha hayahitaji stress kwa kuwa ni mafupi. Alichokupa Mungu kitumie katika njia nzuri, ni moja miongoni mwa ibada. Na ukipatwa na lile linalokupata, zidisha subira. Kuna watu Mwenyezi Mungu anawapenda, wanapokosea, anasema Mtume, ajalahum bil uquba fi dunya, wanapokosea Mwenyezi Mungu anaharakisha kuwaadhibu duniani, kwa maana ile adhabu duniani kwao inakuwa ni kafara ya adhabu wangeipata akhera. Unaweza ukachukizwa na jambo, kumbe kwako ni kheri. Kuna mtu anapata maradhi, anasikitika, anachukia, lakini huwezi kujua Mungu kakuandalia nini. Lakini Mtume anasema hata maradhi, hata mwiba unapokuchoma unafutiwa nini? Madhambi. Tusiombe tupatwe na matatizo, lakini akitupata tujue amepanga nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ni mafupi, hayahitaji kuwa na bugdha kati yetu. Na vile vile jitahidi wasome watu na uwajue, wakikubadilikia, kwa sababu binadamu ni vigeugeu, wakakutenga mbali, kubali ukae mbali. Maana kuna wengine anatengwa, yeye anashupalia, mimi sikubali, mimi nitaingia, utaangamia. Kwa sababu ukitengwa ukakataa kukaa mbali, ukashupalia, heshima yako itashuka. Na dini imetuhimiza tulinde heshima zetu. Kwa kumalizia, ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, kuwa makini sana kwa kila yeyote ambaye unayemwamini, na umpende utakayempenda kwa kiwango fulani, kwa sababu yawezekana siku fulani akaja kuwa adui yako. Na mchukie utakayemchukia kwa makosa aliyokukosea kwa kiwango fulani, Yawezekana siku fulani huyo akaja kuwa jamaa yako. Kuwa makini sana na yule ambaye yuko karibu na wewe, yule ambaye unayempenda. Kuwa makini sana, na sio kila neema yako umfungukie kumwambia. Ametukataza Mtume wetu Muhammad sallallahu, anasema kwa hakika, maneno ya Mtume, kila mwenye neema hakosi wenye kumhusudu, hakosi wenye kuumizwa na ile neema yako. Chunga sana ulimi wako, sio kila kitu umwambie rafiki yako. Anaweza kwenda kuyazungumza kwa wengine, yeye sio kwa nia mbaya, akategemea labda anatoa sifa zako, kumbe yuko anakuuza kwa wale ambao ni maadui zako. Kuwa makini sana na kitu kama hicho. Dunia tunaishi ni nyumba ya mitihani na majaribio. Atakayemtegemea Allah na akafata mafunzo, bila shaka huyo atafanikisha duniani kabla ya akhira. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema.